Kuchukua mamlaka, kutawala, haleluya, pamoja na Kristo. Na niwaambie kwamba when we were in primary school, tulikuwa tunaandika barua, ama barua ikikuja inakuja kwa address fulani. Mimi nakumbuka yetu ilikuwa 196 Meharati Primary School. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ungetaka kunipata, ungenipata kwa hiyo address, kwa sababu hiyo address nilikuwa ukituma barua inanipata vizuri sana. It was near me. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini najua kuna watu hawawezi kumbuka address zao. Sijui ni gapi za Loitoktok za miaka zile. Eh? Eh? 94. Peke yake 94 Loitoktok. Bwana Yesu asifiwe sana. Ephesians chapter 6 verse 10. Chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 6. Mimi nilikuwa ninasoma na leo upunguze kuroria, usirorie sana. Nilikuwa ninasikiza nikienda nyumbani nikasikia inasikika sana hiyo. Punguza tu kidogo. Usirorie sana, usiweke sukari mingi. Ephesians chapter 2 verse 6. Nilikuwa ninaona another address that God is giving us. Haya. Verse 4. But God, being rich in mercy, because of his great love, with which he loved us, even though we were dead in transgression, he has made us alive together with Christ. By grace you are saved. Verse 6. And he raised us up with him and seated us with him in the heavenly realms in Christ Jesus. Nilikuwa ninaona a change of address. Kuna zile ambazo tungekupata nazo 94 Loitoktok. Lakini sasa hapa, through Jesus Christ, God through his son Jesus Christ, he has raised us up with Christ and has seated us with him in the heavenly places. Bwana Yesu asifiwe sana. The address has changed. Our position has changed. Bwana Yesu asifiwe. Not only we can be found in our physical location, but also in the spirit, tuko na pahali tumeketishwa. Hallelujah. Na ukitutaka tuko hapo. We are seated with Christ in the heavenly places. Bwana Yesu asifiwe sana. In that seat where we are seated with Christ, hallelujah, it is a seat of authority. Ni pahali kuna mamlaka, ni pahali kuna utawala, pahali tumeketishwa na Yesu. Hallelujah. Unaweza enda pale Nyandarua unipate address 196, but also in the spirit huwezi nipata pale. Glory to God. You will only find me seated with Christ. Simsema amen. Seated with Christ in the heavenly place. God, through his son Jesus Christ, he has positioned me in the right hand or in the heavenly places together with Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. So today, as we talk about walking in authority, I want us to check something here. And we said in the morning that our weapons are not carnal. Our weapons are not carnal. They are not human made. Vita ambazo tunapigana sisi ama silaha ambazo tunatumia sio silaha za dunia, sio silaha za jeshi ya serikali, lakini ni silaha ambazo they are spirit. Hallelujah. The Bible says in 2 Corinthians, I think we'll start with that one so that we can lay a good foundation. 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. Inasema, for the weapons of our warfare are not human weapons, but they are made powerful by God to the pulling down of strongholds. We tear down arguments and every arrogant obstacle that is raised against the knowledge of God, and take it and take every thought captive to make it obey Jesus Christ.
So the weapons of our warfare are not carnal. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwamba ukiona Mkristo na rungu, ujue labda anatafuta mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona Mkristo na rungu ya kawaida, mtu ambaye ameokoka, kuna shida pahali. Na niseme kanisa yetu si ya rungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. We use the weapons that are spiritual so that we can be able to fight with the principalities. We can be able to fight with the powers and rulers of darkness. If there is a witch in this area of Kirigiti, amen. First, we cannot deal with him na rungu ama kijiti. But in the spirit, we can demolish his weapons. Bwana Yesu asifiwe sana. In the spirit, we can destroy what he is using. In the spirit, we can dismantle his plans. Hallelujah. God desire you to walk in authority. Si kwamba ubebe silaha ya panga na fimbo, lakini in the spirit utawale pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. He desire us to rule. He desire us to take dominion. Pahali unapoishi, pahali unapofanyia kazi, uwe kwamba unatawala anga na maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuokoka tutulie. Hatukuokoka kuokoka si kuboeka. Gen Z ndio wanasema. Hatukuokoka tukae tu, tuliokoka tutawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ndio Mungu ameaminia tuchukue utawala. So we need to operate in the spiritual world. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why we said in the morning during impartation, we need to be strong in prayers and in the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutafute nafasi ya uombezi. Tutafute nafasi na neno la Mungu. Lazima tutafute quiet time with God. Lazima tujuane. We know our position, who we are in Christ, so that we can take mantle and dominion. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to go in the book of Genesis chapter 1, verse 26. Genesis chapter 1, verse 26. You can open your Bible tupelekane pamoja. Genesis chapter 1, verse 6. The Bible says, 26, sorry. Then God said, "Let us make man in our own image, after our likeness, so that they may rule over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every animal that creeps on the earth." God created man in his own image. In the image he created them, male and female. Verse 28. And God blessed them and said, "Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue, rule and take dominion over the fish of the sea, the birds of the air, and the creatures that move on the ground. Bwana Yesu asifiwe sana. God, when he created Adam, he gave him three assignments of authority, that he may rule in the birds of the air. Bwana Yesu asifiwe sana. That he may rule in the animals on the land, and that he may rule in the waters, the sea and the oceans. Bwana Yesu asifiwe. And even when we look in the army in Kenya, we have those ones that are responsible for the air. We call them Kenya Army, eh? Kenya Air Force, Kenya Air Force. Those ones are responsible for in the waters, Kenya Navy, and also on the land. Wanaitwaje? Kenya Army. Bwana Yesu asifiwe sana. So God had that in mind, that a man should rule in the air. Hallelujah. He should rule in the waters. And he should rule in the land. Bwana Yesu asifiwe sana. In those three areas, God wants you to take dominion.
He wants you to take control. He wants you to have authority. Hallelujah. The spiritual authority comes from God. It is God who gives us the authority. Tukisoma neno pia tunapata mamlaka. Tukiwa waombezi tunapokea mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Because our warfare is not carnal. Vita zetu si za damu na mwili, lakini tunatawala katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Someone who cannot, nilikuwa naongea na mtu mwingine ananiambia, mimi sitaki kuona hizi vitu za waganga wana post post post. Niambia toa kwa toa rarua. Niambia wewe siwezi kuuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuuza kitu ya mganga, ati mganga kutoka Tanga. Siwezi kurarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Sometimes they come wanabandika juu ya crusade. Tumeweka ya crusade ama ya door to door. Wanakuja wanaweka hapo daktari kutoka Zanzibar, mganga kutoka Tanga. Kitu kama hiyo mimi nararua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata simu ninaweza mpigia nimwambie wewe, tunaweka vitu za kanisa, unakuja unabandika vitu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. There are people who fear wakisikia mganga ama mchawi. But the Bible says in the book of 2 Timothy chapter 1 and verse 7 that God has not given us the spirit of fear. Amen. We have not been given the spirit of fear. Hallelujah. Someone who wants to take control, someone who wants to rule and take dominion, it is somebody who is fearless. Hallelujah. Ni mtu ambaye haogopi. Hata vita ikichacha, you know in the spirit, kwa magoti ninaweza fanya kitu kwa magoti. Naweza kosa nguvu ya muscles, lakini kwa magoti nakwambia nitapigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. On our knees we can take authority. On our knees we can take dominion in Jesus' mighty name. I want to connect Luke chapter 10 verse 19. Then we are going to flow together in Jesus' name. Luke chapter 10 verse 19. The Bible says, "Behold, I have given you authority to trample upon serpents and snakes and on the full force of the enemy, and nothing will harm you." Bwana Yesu asifiwe sana. I have given you authority. Nimekupa mamlaka. Nimekupatia utawala. Ukanyange nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. And the full force of the enemy, I have given you authority over every force of the enemy, and nothing will harm you. Bwana Yesu asifiwe sana. Today we are given authority. Semeni amen. We have been given dominion ya kukanyanga kazi zote za ibilisi. The Bible says it is for this purpose that Christ has come to destroy the works of the devil. Bwana Yesu asifiwe. It is for this purpose that we are here in Kirigiti, that we may destroy the altars of the devil. Hallelujah. Lazima tutawale hii maeneo, lazima tuchukue mamlaka. Si mseme amen. Kama hauna uoga, si useme amen mzuri. Hallelujah. Because I know this word is for warfare. Hii si ile neno ya pokea baraka, pokea kibali, pokea kazi. Hata kama tutaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ya kukufanya ujue kwamba wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Usikuwe Mkristo amekaa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii utikwenda gwikara ta tule ulere we.
Hapana, lazima tutawale pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So today we have been given power and authority to trample over the serpent and the snakes. Na hizo nyoka yaweza kuwa ni kitu ambacho kinakusumbua kwa maisha. Kinaweza kuwa ni hali fulani. Hiyo inaitwa nyoka na ngee, scorpions. Yaweza kuwa kwamba ni hali fulani inakusumbua. Maybe hata ni madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo madeni lazima tuikanyagie chini ya miguu yetu. Yaweza kuwa ni magonjwa. Haleluya. We are given authority over sickness and diseases. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dominion is the right to govern. Ni kuwa na haki ya kutawala. Haki, the right to govern. It is having a sovereign control. It means exousia. A Greek word, exousia. When you have dominion and authority, you have exousia. So authority, we can also say, is the legitimate ground to allow power to function. Amen. Because you may have power, but if you don't have authority, you cannot exercise it. Amen. The government has power because it is the head of the state. But also, they need to have authority. Kile wamesema kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Today we are receiving, or we are receiving the authority from God that whatever we declare, it shall happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunastahili kunenea. Wakristo hatustahili kunyamaza when situations are changing. Hatustahili kunyamaza when seasons are changing. We need to take our position and speak to the situation. The Bible says in the book of Job, you shall declare something and it shall be established. Tutatangaza kitu na kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we have authority, we don't keep quiet. We declare. In the book of Psalms chapter 2 verse 8, God is saying, I will declare a decree that today you are my son, I have begotten you. God is making a declaration. We can also make a declaration today. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo imekuwa ikufinyilia, kwa mambo ambayo unasikia kwamba wewe ni mdhaifu, kwa mambo ambayo imekuwa ikikuletea uchungu, you can declare today and take authority over them. Bwana Yesu asifiwe. So the devil desires to rule you. He desires to rule us. He wants you to be below. He wants you to have no power. He wants to make you powerless. Tulisoma Luke chapter 11 verse 21. When a strong man guards his house, his house is safe. Verse 22 says, but when a stronger man comes in that house, hallelujah, he takes the weapons the person was relying on and divide his spoil. Bwana Yesu asifiwe sana. When a stronger man, Bwana Yesu asifiwe. So the devil desires us to live a below life. He desires you to live an average life. He wants you to live a struggling life. Amen. Lakini lazima leo tuamuke in the spirit. Tuchukue mamlaka ambayo tumepewa. Haleluya. Tuchukue nguvu na uweza ambao tumepewa. Tutawale leo katika jina la Yesu. Acts chapter 10 verse 38. The book of Acts chapter 10 verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with his spirit, with his strength, ability, and power.
Bwana Yesu asifiwe sana. Why did God anoint Jesus with power? And Jesus had power. We normally say Jesus is full God. It's not half of God, it's full God. But why did God anoint Jesus with ability, power, and Holy Spirit? Bwana Yesu asifiwe sana. It's because of the ministry that Jesus was starting. Hallelujah. Huduma inahitaji nguvu. Huduma inahitaji uwezo. Inahitaji mamlaka. Inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. That's why God anointed Jesus of Nazareth with the power. And the Bible continues to say that, verse 38, and how he went about doing good, and in particular healing those who were sick and oppressed by the devil, for God was with him. So God anointed Jesus. He gave him authority and power because of the mission that was ahead of him. So sometimes in the ministry, we need God to give us power. We need God to give us authority so that we'll be able to heal the sick, we'll be able to deliver the oppressed, we'll be able to set free those who are captive. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Jesus was anointed. And the Bible says he went out doing good. He went out healing the sick and releasing those who are oppressed. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii huduma tunahitaji kutawala. Amen. This is the assignment God has given us, me and you. And we don't want to be weak Christians. We don't want to be weak believers. Ati mwewe ukiingia kwa ibada unasikia tu kulala. Hiyo roho tunaikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umestretch kitanda umekileta hapa. Hiyo roho tunaikemea katika jina la Yesu. Because we want to be awake in the spirit. Amen. Because we know that the devil is not happy. The devil is, the Bible says, waliolala, shetani alipanda magugu. Jaribu ulale tena. Waliolala, shetani alipanda magugu. Utatawala aje na umepandwa magugu? Imekaa shaba, hatutaki shaba tena. Bwana Yesu asifiwe sana. So the authority we have is the authority to set people free. Hallelujah. It is the authority to tell those who are sick, be healed in Jesus' name. Hakuna mtu anastahili kuwa amegonjeka. Lefai, Mama Shiru. Mungu akupe uwezo na authority. Kwamba anybody who comes near you and is sick, mwambie wacha kwanza nisimamishe kazi. Let's make a prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache aende akiumwa. Hallelujah. Because we are the ones that God has assigned the assignment of this world. Sisi ndio Mungu amepatia kazi. Huku dunia tutawale na tuchukue mamlaka. The world has problem. We are the ones to solve those problems. Nitawezaje mtu amekuja kwangu ni mgonjwa na nisiseme neno? Amen. Na nisimwambie neno hata moja la kumfariji ama la kumtia nguvu. I need to take the authority in the spirit. Sometimes I remember times back, I went to a country kwetu, and I felt I need to take control in the area. I think I had got saved 2 years later. Na nikasikia sasa hii sikukuu sitaki kuikula kama ya kawaida. Kuna kitu nastahili kuchukua, kuna hali fulani nastahili kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. You can go in an area and you feel in the spirit, I need to take authority in this area. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiingia kwa gari ukienda kazini, sometimes chukua mamlaka in the spirit, tawala katika hiyo gari. Wale ambao wanasafiri kwenda town. Bwana Yesu asifiwe sana. Take dominion in that car. That if there is anything that will not happen, It is accident while I am here. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu hakitafanyika ni ajali nikiwa hapa kwa hii gari. Bwana Yesu asifiwe. I remember wakati nilienda Kakamega, na hiyo hadithi nitaipeana mara ya mwisho leo, kwa sababu sitaki kuirudia tena. The devil inflicted me with fear. Kabagugi. Fear. We had gone for a youth workshop, Apostolic Faith Church Kakamega. So safari za huko ni usiku, na hiyo barabara hujaijua, kweli hujaijua. So the driver akaweka zile emergency, zile unasikia tu emergency brake. Sasa mimi nilisikia kulala, nikasikia siwezi lala, hizo brake zinanitatiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Those we were with them, they have all slept. Hata ni kuota wanaota. Mimi natafuta usingizi, nasikia hiyo gari vile inaenda. Kuna hata iko tuitirira na huko gwetagwo Sachagwani. Gwetagwo atĩa? So sometimes hata nikifanya hivi nasikia kama ni break ninashika zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because nasikia kama imeenda sana. Inateremuka na ni mteremko, nasikia kama nitakanyaga break zangu nikiwa ndani. Because sasa shetani ananiambia sasa hii gari vile inaenda inyue mkuona. So the devil would like to give us fear. Amen. Shetani anataka tupatie uoga. Na akikupea uoga hawezi ukatawala. You cannot rule when you have fear. Lazima shetani umweke pahali anastahili. Amen. The Bible says that, and the God of peace will crush Satan under our feet shortly. Glory to God. There is where the devil belongs. There is where the enemies belong. Amen. Lazima kwanza ndio tutawale, tuweke shetani pahali anastahili. So that fear will not have place, we have no place in our lives. Hata ukifungua biashara asubuhi, pahali unaamuka kwenda, take dominion in that place. Tawala in that area. Bwana Yesu asifiwe. Declare, shikamana na mbingu, tangaza jambo. God desires people who are connecting with heaven. Shikamana na mbingu, useme leo hii area ninateka nyara. There is no evil will come near this place. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hata pahali unapoishi, haujui wale wanaishi next house or next nyumba. You don't know. Take dominion. God desires we rule together. The Bible says we are seated together with Christ. So we must take dominion together with Christ. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Let me read another verse here. For the purposes of understanding. Let me read this verse. Matthew, and we learned about it on Sunday. Matthew chapter 8, verse 9. Matthew chapter 8, verse 9. It's about the centurion officer. But verse 9, there is something I was getting here. Verse 8 says, but the centurion replied to him, Lord, I am not worthy or fit to have you come under my roof, but only speak the word, and my servant will be healed. Verse 9. For I am also a man of authority, with soldiers that are subject to me. And if I say to one, go, and he goes. And to another, come, and he comes. And to my slave, do this, and he does. So the officer is telling Jesus, I am also a man of authority. When you have authority, you can speak anything and it happens. Because the man realized that Jesus has authority. That's why he is saying, I am also a man of authority. Na nikituma mfanyikazi wangu, anafanya kile nimesema. So the officer knew Jesus has authority. Na akisema jambo, mfanyikazi atapona pahali alipo. Hallelujah. We can take dominion tukiwa hapa hata pahali popote. Hallelujah.
We can rule even where our parents are. Pahali walipo tuwatangazie ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Our brothers and our sisters, they cannot suffer in reserves. Wakati tuko huku, hapana. Tunaweza badilisha maisha yao tukiwa hapa. Hallelujah. We can declare the purposes of God to be accomplished in their lives. Tunaweza omba jambo tukiwa hapa, tubadilishe hali, tutume neno libadilishe hali, because we are walking in authority. Bwana Yesu asifiwe sana. When the president is entering a certain area, he does not go alone. Bwana Yesu asifiwe sana. When the president is entering, like today they are in Homa Bay, there are soldiers and intelligence together with him. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akienda, astahili kusema ati ninaenda hapo, ati ndio watu wajipange. Anaenda tu, hali inabadilika. For example, akiingia hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa because we don't have zile viti zao, ni kuinganisha mbili. Baba Jimmy, I think you have seen that. Ni kushikanisha mbili zikaliwe na hao viongozi wote. Huwezi mweka akalie hiyo moja, Baba Ngugi umekalia hivyo. Wanashikanisha hiyo mbili ya matatu. Lazima iwe juu kuliko hizo zingine. Bwana Yesu asifiwe. So akikuja, si lazima aseme ninakuja, but the atmosphere changes. Amen. Unaona venye huyu amekaa? Akiingia anakaa straight na anashikanisha miguu because an authority has come. Bwana Yesu asifiwe sana. When a president gets somewhere, the area changes. Hata mtu anasikia president anaingia, anatoa kinguo chafu anavaa vizuri because authority is coming. Hata nasi lazima tujue kwamba tukiingia pahali, nataka muelewe hii. Tukiingia pahali, hali inabadilika. Kama rais wa dunia anaingia, Bagoge anaacha kukaa hivi, anakaa hivi. Na je, wewe ukiingia pahali, mbona hali isibadilike? Haleluya. Lazima ijulikane tumeingia pahali, tumefika. Our presence will be felt because we carry the authority and dominion. We don't need to tell people we are coming. Hapana. Lakini tukiingia, let the atmosphere change. Hallelujah. How will it change? We need to be people of prayers. I want to tell you this again and again. We need to be people who are leading the word, people walking with power. The word gives us authority. Hatutaki tu kuingia tu na hata mtu asisimame, hata mtu asikusalimie, anasema wewe ni mama Peter. Ũyũ nĩ tũmũĩ, kĩrĩ kĩo gĩthaa gĩake. Hapana. Bashiro, ndukamenyerwo mũno harĩa arĩa bai. Let people know this person. Ũyũ nĩ mũhonoku, ena Ngai, na Ngai wake ndathakagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Because we carry power and authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. We must control every place we go. Lazima tutawale. I heard Bishop saying another day that he went to US. I remember youth seminar ndivyo alikuwa anasema. Anaenda US, Mungu anamwambia fast akiwa huku, safari haijaanza. Lakini anafikiria ikatize aende safari. Mungu anamwambia endelea, continue fasting. Anaenda US, anaambia wale watu wageni wake, I'm not eating. I'm fasting and praying. Anamaliza safari siku 5, anarudi huku, still praying and fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe na umeenda kule ambako si kuku inazungukaga, ni ng'ombe yenyewe huwa inazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a level you want God to, we want to get into another level. Kuna level tunataka tuingie. Amen. Amen. Tukubali tuingie level ingine. Level ambayo si ya kawaida.
Mungu akikwambia hivi, unatii hivyo. Because he knows what he is doing. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you something. Mark chapter 4, verse 36. Mark chapter 4, verse 36. Verse 35. On that same day evening had come, he said to them, "Let us go over to the other side of the lake." And leaving the crowd, they took with him, and he was in the boat, and other boats were with him. And a furious storm of wind arose, and the waves kept beating into the boat, so that it was already becoming filled and sinking. But he was in asleep on the cushion. And they awoke him and said to him, "Master, don't you care we are perishing?" And he rose and rebuked the wind and said, "Be still." Hallelujah. And he spoke to the wind and the storm and said, "Be still." And the wind stopped. And there was great calm and peace. So, wanafunzi wameambiwa na Yesu, "Let us cross over to the other side of the lake." And in between there is a great storm in the sea. Na Yesu amejiekelea, kausingizi kanakuja. I think this was ile inaitangwa stage managed. Ndio Yesu aone hawa watu watakemea the storm ama wataniamusha. But finally wakamuamusha. What is interesting is this. When Jesus woke up, because he had authority, he spoke to the wind. And he said, "Be calm." Hallelujah. Be still. Bwana Yesu asifiwe sana. There is something I was learning here. That Jesus is together with the disciples. The disciples are afraid. But Jesus is not afraid. Somebody with authority does not get afraid by storms. When Jesus woke up, he only speak to the storm. Be calm. Be still. Bwana Yesu asifiwe sana. What of if it is this time of our days, what could happen? Ama tungekunywa maji sisi wote. Kukose mtu ananenea dhoruba. Ninaomba kusikose mtu ambaye atanenea dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. May you be there to say, be calm and be still. Be available. Exercise the authority given unto you. Speak to that sickness. Speak to that situation. Speak to that circumstance. Nenea hiyo hali. Let it be calm and be still. Bwana Yesu asifiwe sana. Because we must exercise the authority given unto us. Some Christians do not use the authority they have been given. That's why they are weak. That's why they are disadvantaged. That's why they are vulnerable to temptations. Bwana asifiwe sana. That's why they remain the same. There is no growth, as we said in the morning. Hakuna kitu kinakuwa ndani yao. But today we declare in Jesus' name that we are rising in authority. In Jesus' mighty name. We shall not be weak again. We shall not be vulnerable again. The devil will not look at us like victims, but we shall be conquerors in Jesus' name, because we carry the anointing of authority. Hallelujah. We shall rule and take dominion. The Bible says in the book of Matthew, chapter Mark 11:21, that have faith in God. That if you have faith as small as mustard seed, you'll be able to speak to the mountains and they be moved into the sea. The authority we have is the authority of moving mountains. Hallelujah. We are movers of mountains.
We are movers of situations. Hallelujah. We must refuse to be moved, but we need to take our position and move the mountains by faith and take it to the sea. Bwana Yesu asifiwe sana. There are people who get astonished by small things that happen. But if they recognize the grace and the authority given unto them, they'll be able to speak to the situations. Some Christians are okay. They are faithful in church, but they do not speak to the situations. God wants you to speak. God wants you to open up your mouth. There is power in your tongue. Bwana Yesu asifiwe sana. Speak to the situation. Nenea hali. Because they have ears. Hakuna hali haisikii, hakuna jambo halisikii. Kama Biblia inasema kwamba milima tutainenea itoke pahali ilipo iende katika ziwa, ni kumaanisha kwamba the mountains have ears. Amen. The sicknesses have ears. Hata kama ni ugonjwa gani, inenee, lazima itii sauti na mamlaka iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything has ears. That's why God wants us to speak to the storms. Kama Yesu alinenea storms zikatulia, ni kumaanisha ziko na masikio. Kila kitu ambacho unapitia mchana wa leo ama siku ya leo kiko na masikio. It needs you only to speak. Hallelujah. Utangaze mamlaka na nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. The Bible talks about that we have been given the keys of the kingdom in the book of Matthew chapter 16. Mark 16 verse 19. We have been given keys of the kingdom. Matthew 16 verse 19. We have been given keys of the kingdom that we can abide or bind something on earth and is bound on earth. We can loose here on earth and it is loosed in heaven. Why does the Bible start with earth? That whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Kwa nini Biblia imeanza na earth? Wacha tuulizane hiyo. You have been given the keys of the kingdom. Whatever you shall bind on earth. Kwa nini ianze na earth? Bali uko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe ndio unastahili utangaze. You bind that situation. Hallelujah. When you bind it on earth, it is bound in heaven. So mbingu inagojea, you bind it. Ah, sema amen. The Bible or the heaven is waiting for you to speak it, to bind it here on earth, to loose it here on earth, to open it here on earth. Anagojea, Mungu anagojea tu ufungulishe milango huku duniani, mbingu iweke muhuri. Amen. But when we keep quiet, when we don't exercise the authority, things in heaven will wait for your appointed time for things to happen in your life. But when we speak, and nilisema hapa on Thursday, kaambia watu, kuna kitu inaitwa offensive and defensive. Offensive, even in football, ni wakati wachezaji wanaenda kwa goal ile ingine ya adui to look for ways to score. But defensive ni vile mmesukumwa, kama watu wa Man U ninawaona pale, vile huwa wanasukumwa, wanakuja hapa kwa defense, wanazuia akina Mweu, wanazuia bao isiingie. In the spirit you cannot defend kwamba shetani alishaingia kwako, saa hiyo ameingia ndio unamdefend. Hapana, it is not a good battle. The good battle is offensive. Chukua hatua, ingia kwa kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. And that's what God wants. That wherever you are, destroy the plans of the devil. Set confusion in the camp of the enemy. Amen. Nyang'anya shetani mamlaka in the spirit. Kabla afike, ashakatwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukigojea hapa, watu nasema wanaweka basi. Ukikuja kuweka basi hapa asiingie, lazima mwanya upatikane. Lakini ukimwendea, Funga kila mianya ambayo anaweza tumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukufikia. So we are going to play the offensive way ya kuingia kwa kambi ya adui. Na vile tumefanya wakati tumeenda evangelism, tumefanya offensive. Tumeenda kuchokoza shetani pahali anaishi. Setting people free. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukigojea hapa, sema washirika wakuje, I tell you, hata huyo mbaya huyo unaweza mkuta amekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitaka kuharibu ibada, lakini tukiingia huko, both physically and in the spirit, we take dominion. We take dominion. Ndio Mungu akituletea hapa, analetea washirika ambao already they are set free. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me rush and very fast. Ecclesiastes chapter 4, chapter 8 verse 4. Ecclesiastes, I'm going to finish with this one. Ecclesiastes chapter 8 verse 4. Ecclesiastes. Baba Jimmy. Ecclesiastes. Hata mimi nimeijua juzi. Kwa hivyo timu ni watu ni wengi, hata hapa najua tu. Ni vile hatujapea mtu chance aseme. Haya. Ecclesiastes chapter 8 verse 4. The Bible says, for the word of a king is authority and power. And who can say to him, what are you doing? A word, for the word of a king is power and authority. Mfalme akinena kitu inakuwa sheria. Bwana asifiwe sana. Lakini Mkenya akinena lazima ipitishiwe kwa bunge. Ionekane kama itakuwa sawa. But when the king speak, whatever he speak, inakuwa power. Inakuwa authority. Akisema nitamletea machini ya kutengeneza chapati 1 million. Full stop. Because his word, lakini hatujaiona, because his word is power, is authority. Bwana Yesu asifiwe. Revelation chapter 1 verse 6 inatuita sisi ni kings and priests. Verse 6, Revelation 1:6, and formed us into a kingdom. And let me read another version. Verse 6. And has appointed us as kings, as priests, serving his God and Father. To him be the glory and power forever. God has made us kings and priests. Amen. And because we are kings, whatever we shall speak, it shall be authority. Hallelujah. For the word of a king is authority. And Revelation 1:6, we have been made kings and priests. So whatever we are going to speak becomes power and authority. Hallelujah. Kile ambacho utanena, hautanena kama mtu wa kawaida, utanena kama mfalme na kuhani. Bwana Yesu asifiwe. When Elijah spoke about 3 years and a half of no rain, he says, as per my word, hallelujah, there shall be no rain. Elijah did not speak about the rain, there will be no rain. Hapana. He speak to the rain. And he said, you shall not rain. No rain. 3.5. 3.5 years. Bwana Yesu asifiwe sana. When Jesus found a fig tree haijazaa matunda, he did not speak about it. He spoke to it. Amen. He spoke to the tree and cursed it. Hallelujah. When Joshua was fighting the enemies, he did not speak about jua litasimama hapana. He spoke to the sun. You sun, be still until I revenge against the enemies. Do not speak about Speak to the situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Address the situation. Do not speak about it. Address it. Point at it. Address it. Can we read Joshua chapter 10, verse 12? As I conclude, 10:12. The day the Lord delivered the Amorites over to the Israelites, Joshua prayed to the Lord before Israel. O sun, stand still over Gibeon. O moon, over the valley of Ajalon. The sun stood still and the moon stood motionless, while the nation took vengeance on its enemies. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua spoke to the sun. You sun, stand still. You moon, do not move. Hallelujah. When we take authority, we will speak to the situation. Head on collision. Hallelujah. We will not dodge left and right. We will speak to the sickness. We will speak to the deaths. We will speak to the shame in our lives. We will address every kind of evil straight on the eyes. Address it because you have authority. Usipitie hivi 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 hivi, hapana. Utaki tujue ni tumbo juu tuseme ulikula nini, hapana. Sema tumbo. Be still. Pona kutoka saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord is training us to have authority. The Lord is speaking to us, carrying authority wherever we to take the authority, take the dominion, and may the Lord manifest his power upon our lives in Jesus' mighty name. Nataka tusimame juu na miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. As we have said, the president going somewhere, he does not go alone. Even us, we have a backup of heaven. Kile ambacho tunasema, mbingu inaweka muhuri. Hallelujah. We are not alone. We carry the backup of God. We carry the anointing of God. The authority is together with us. We shall speak to something and it shall obey. The officer said, Jesus, speak only a word and my servant will be healed. We need to have the authority to speak to sicknesses, to speak to the mountains, to speak to the deaths and every kind of evil and affliction in the name of Jesus. I want you to take a moment and tell God, I carry the anointing. I carry the authority. From today I shall speak. From today I shall declare in the name of Jesus. I will not allow the devil to take sides in my life. I will take dominion. I am walking in authority. I am a carrier of authority in the name of Jesus. Ni kweli shetani amekufinyilia, lakini sasa chukua mamlaka. Take the authority now. Take the power now and send him where he is. Send him where he is supposed to be. In the name of Jesus. Shekede barabababoshanda. Rekanama shekere babozikatayana. In the mighty name of Jesus, open up your mouth and tell God, from today, I am a person of authority. From today, I will be speaking like a king, because the words of a king, they are full of power. They are full of authority. I refuse to be moved. I refuse to be down. I rise up, oh now. I rise up now with power and dominion in the name of Jesus. Today, I tap in the anointing. I tap in the grace. I tap in the authority. I walk in it. I will use it. I will exercise it. The devil has no power. In the name of Jesus. Woo, in the name of Jesus. Reclaim what is yours. Tangaza kile ambacho ni chako katika jina la Yesu. Tangaza kile ambacho ni kinakuhusu. Tangazia familia yako. Tangaza damu ya Yesu. Umepewa funguo.
Umepewa mamlaka, tawala sasa in the name of Jesus. Hata kama umeoa, tangazia mke wako pahali alipo, tangazia mume wako pahali alipo, that the blood of Jesus shall cover him, the blood of Jesus shall cover her. Oh, tangazia watoto wako, damu ya Yesu iwalinde. Tangazia wazazi wako pahali walipo. Declare a hedge of fire in the name of Jesus. Rema karabababasha. Rina masekere babosai. In the mighty name of Jesus. Father, I worship you. Father, I give you praise. In this area, we take control over every satanic program in Kirigiti. We take dominion in the name of Jesus. Vunja kila madhabahu, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushirikina, tunaikatakata katika jina la Yesu. Twachukua silaha, twachukua the sword of the Spirit, and we destroy every altar of the devil, every demonic agenda, every satanic altar in the name of Jesus. Na tuachilia wazee huru, twawanenea wazee wawe huru, wamama wawe huru, vijana twawaachilia katika jina la Yesu. Rikada baba sikaraba rekama sheterebayanda. Biblia sema kwamba and the Lord of peace shall crush Satan under our feet in the name of Jesus. Satan, we crush you under our feet in the name of Jesus. Oh, shalabababa. Father, we thank you. We thank you, Lord. We thank you. Even in our lives, we take authority. We take power and dominion. We shall not walk like orphans. We shall walk like believers who have been given power, who have been given the keys, who have been given authority in the name of Jesus. Father, we bless you. Nataka kuomba na mtu mmoja ama wawili ambao wanasema hii hali yangu nahitaji kutawala. Kuna jambo ambalo unafanya katika maisha, lakini all of a sudden kuna kitu kinakuja kinakupiga. There is something that comes and beat you at your weakest point. You need authority. You need authority. The anointing of God is the anointing of authority. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna vile watu wamekuzoea, unahitaji mamlaka, unahitaji nguvu na mamlaka. Kuna vile watu wamekuona, rejection is around you, but today you need authority in the name of Jesus. The authority of the blood of Jesus, the authority of the anointing, the authority of the word of God. Oh, Father, we bless you. Father, we give you praise. We give you glory. Hallelujah. Shekere babuzana. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we thank you. We give you praise. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana.
Sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Jehova Bwana,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Jehova Adonai,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Jehova El Shaddai,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Tunakupenda,
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Father, we bless you and we give you the glory. Kama uko hapo na unajua kwamba there is an area you need to take authority. There is an area.